Tunao watu wenye ulemavu. Hii ni special group. Ni watu ambao wamesahaulika kwa muda mrefu. Tumeona tu hii awamu ya tano ndio imeweza kuwakumbuka, kwa sababu hata kwenye mikopo sasa hivi wametamkwa kabisa kwamba na wao pia wanatakiwa walemavu waweze kupata mikopo. Sasa ukiachana hilo, mimi nataka niende mbali zaidi. Kwanza tumetafuta database ya watu wenye ulemavu kwa jiji letu la Arusha. Na kwa taarifa ambazo nimezipata mpaka leo asubuhi, kwa jiji zima la Arusha tuna watu 565 wenye ulemavu. Na watu 565, pamoja na kusema ni mtu anaitwa nani, anatoka wapi, ana changamoto, ana aina gani ya ulemavu, na tumeuliza pia ana mahitaji gani, anatarajia kama apata support, apate support kwenye kitu gani. Wengi wamezungumza. Wengine wamesema wanataka ajira, tutafanya utaratibu ili wapate ajira. Kwa sababu tumezungumza na baadhi ya watu tukaona mfano mtu mwenye ulemavu inawezekana sehemu fulani ya kiungo chake ina changamoto, lakini bado ana uwezo wa kufanya kazi. Sasa tukaamua pengine tukaongea na mtu fulani mwenye sheli, tukamtafutia kama kabati fulani ile akaweka pale, tukamtafutia kiwi na brush zake, akakaa pale akafanya shughuli, akapiga kiwi viatu vya watu, akapata riziki zake na maisha yakaweza kuendelea, kwa sababu huwezi kila siku ukampa fedha. Lakini yako maeneo mengine tumezungumza na watu, nasema mimi nina sheli yangu, kama ana uwezo wa kushika ile pampu akaweka mafuta na akatoa risiti, na yeye mwenyewe tukampatia kazi. Kwa hiyo tutaangalia huyo mtu mwenye ulemavu ana ulemavu wa aina gani na anaweza akafanya shughuli gani. Lakini bado pia kuna wengine wameandika mahitaji yao, wanahitaji wheelchair. Wengine wamesema mahitaji yao wanahitaji kuwa na zile baiskeli. Wengine mahitaji yao wamesema wanahitaji matibabu. Kwa hiyo nimepata nafasi, nimeangalia yote hayo. Na nataka niwaahidi kwamba asilimia kubwa ya mambo aliyosema tutayafanyia kazi. La kwanza, wakati wote kuanzia sasa nitatoa wheelchair zisizopungua 100 kwa watu wenye ulemavu kwa jiji la Arusha, ambazo zenyewe zipo tayari. Lakini la pili, tutagharamia matibabu kwa mwaka mzima kwa kuanzia na watu 100 ya watu wenye asili ya ulemavu, na tutatumia NHIF. Maana tumeangalia kuna wale ambao chini ya miaka 17 wao watalipa shilingi 54,000 kwa mwaka, lakini wale ambao ni zaidi ya miaka 17 na kuendelea kuna laki na 54 kuna na kuendelea. Kwa hiyo tutaangalia kutokana na assessment iliyopo, nani ana umri gani, ana changamoto gani, tutamsupport nini, na tutafanya hivyo. Na tutakuwa na utaratibu ambao ni endelevu, au utakuwa ni ule wa zimamoto. Tutakuwa na programu endelevu. Kama tukisema tunakusaidia matibabu wewe, tunaanza mwaka huu, lakini tutafanya hiyo kazi kwa miaka yote mitano, kwa sababu tunaamini kwamba tukitoa huduma nzuri ya afya, tukaweka mazingira mazuri ya kuweza kufanya shughuli zako binafsi, tutakuwa tumetoa mchango wetu na sisi kwenye kuonyesha watu kwamba walemavu au watu wenye ulemavu ni kundi nyeti, ni kundi muhimu, ni watu ambao wakiwezeshwa wanaweza, kwa sababu tunayo mifano ya watu wenye ulemavu ambao wanafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana. Lakini kwenye kufanya haya pia tutashirikiana na wenzetu wa CCBRT ambao wao wana wataalamu wa masuala hayo ya kudili na watu hao wenye ulemavu, na hata leo tunavyozungumza nimewaalika hapa CCBRT, watakuja kuanzia saa 4:30. Tutafanya nao kikao pamoja na viongozi wa watu wenye ulemavu katika jiji letu la Arusha, ili mwisho wa siku sasa tuweze kuangalia tunazungumzaje changamoto zao, nini za tukafanya, nini za tukashauri, kama shida yao ni mtaji tunapataje, kama shida yao ni ajira tunapataje, na masuala mengine yao ya matibabu na wheelchair kama ambayo nimeyasema.